Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Acha kujidanganya. Njaa haijali cheti chako cha GPA yako wala ufasaha wako wa sarufi. Ukikosa kujiajiri itakuaibisha hadharani. Dunia hailipi watu kwa kwenda shule, inalipa watu kwa kutatua matatizo. Hicho cheti kilichoning'inia ukutani si tiketi ya utajiri, ni karatasi tupu iwapo mikono yako haina thamani. Acha kusubiri serikali, acha kulaumu nchi yako, acha kujigamba kwa elimu yako huku mfuko wako uko tupu. Mwanamume asiyeweza kujilisha tayari ameshashindwa, haijalishi amesoma kiasi gani. Jijenge, jifunze, study. Pata maarifa yanayokufanya uwe wa maana, kuza mtazamo na mikono ya kuunda suluhisho. Watu hawajali cheo chako, wanajali unaweza kuwafanyia nini. Pesa ni chochote, ila zawadi ya thamani. Sasa nakuuliza, unaweza kufanya nini? Ni matatizo gani unaweza kuyatatua sasa hivi? Ni huduma gani unaweza kutoa ambayo watu watalipa kwa furaha yako, kwa furaha? Huo ndio njia pekee ya uhuru. Usiabudu cheti chako, abudu thamani, kwa sababu mtu mwenye thamani daima atamwajiri mtu mwenye vyeti. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asanteni, karibuni sana. Mungu